إن كان من ينفي النقائص كلها عن ربه ترمونه بتمشعره وترونه ذا بدعة في عقله، فليشهد الثقلان أني أشعري، فليشهد الثقلان أني أشعري.
Siyo dalili kunyosha mikono hivi kuwa Mwenyezi Mungu yupo juu. Kwani hivi wewe ukitaka kumuomba mwenzako kitu unamnyosha mikono vipi? Ushaye kumuona mwenye akili anamuomba mtu hivi? Mgeia. Ushaye kuona ananyosha hivi, si ndivyo? Sio maana yake kwamba mwenye kuomba maana yake yupo juu. Na pia imepokewa kwenye hadithi nyingine kwamba Mtume alikuwa anaomba dua baadhi ya sehemu na anaweka mikono hivi. Kwa kunyosha mikono hivi sio dalili kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu. Sivyo ingelikuwa Mtume alipoweka mikono hivi, maana yake Mwenyezi Mungu abadilika akawa yupo chini. Al-Imamu Nawawi radhiyallahu anhu, ni maarufu Imamu Nawawi, anasema kwenye sharhi ya Sahihi Muslim, hii ni tafsiri ya ufupi kuhusiana na hadithu al-jariya, aamintum man fi samaa na mfano wa hizo. Akasema qala al-Qadhi Iyad, amesema al-Qadhi Iyad, la khilafa baina almuslimina qatibatan, hapana makindano baina ya Waislamu wote, hakuna mwenye kupinga baina ya Waislamu wote. Maana yake atakayepinga huyo ni Muislamu au sio Muislamu? Hapana mwenye kupinga baina ya Waislamu wote, la khilafa baina almuslimina qatibatan, faqihuhum, wanawazuoni wao wa fiqhi, wa muhadithuhum, na wanawazuoni wao wa hadithi, wa mutakallimuhum, na wanawazuoni wao wa tauhidi, wa nudharuhum, na wadhihirishaji hoja wao, wa muqalliduhum, na wafuasi wao, ala anna dhawahira, juu ya kwamba yale matamko ya wazi, alwaridata, yenye kupokelewa, bidhikri llahi, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, fi samai, kwa neno fi samaa, ka qaulihi ta'ala aamintum man fi samaa, kama hii kauli ya Mwenyezi Mungu aamintum man fi samaa wa nahwihi, na mfano aya hiyo, kama hadithu aljari alipoulizwa yule jari aina Allah, akasema fi samaa, juu ya kwamba matamko yote yenye kupokelewa kama hivi kwa kumtaja Mwenyezi Mungu alafu likatajwa neno fi samaa, laisat ala dhahiriha, wote wamekubaliana kwamba hayo matamko sio kwa uwazi wake, hayo matamko hayachukuliwi kwamba eti makusudio Mwenyezi Mungu yuko sehemu, bal hiya mutaawalatun inda jamiihim, bali hayo matamko yote ni yenye kutawiliwa, ni yenye kutafsiriwa kwa tafsiri inayolingana na Mwenyezi Mungu mbele ya wote hao Waislamu.
Ama hadithi yanzilu rabbuna, yanzilu rabbuna, wako baadhi wanaitumia kwa
Maana yake mwenye kuenda kinyume na itikadi huyu, huyu anatoka kwenye kwamba Mwenyezi Mungu anasifiwa kwa sifa ya kutoka juu kuja chini. Wako baadhi wanadai hivyo, na hayo siyo makusudio, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema kwenye hadithi nyingine, riwaya nyingine aliyopokea al-Imamu An-Nasai, inna Allaha yumhilu, hakika Mwenyezi Mungu huacha muda, hata yamdhi ya shatru llaili al-awwal, mpaka hupita nusu ya usiku ya mwanzo, fayamuru munadiyan yunadi, humuamrisha mwenye kunadi anadi. Hii hadithi hii imekuja kwamba Mwenyezi Mungu anamuamrisha malaika ateremke. Hadithi ile kule imekuja yanzilu rabbuna, uwazi wake wanapotafsiri baadhi ya watu wanateremka Mwenyezi Mungu. Na ipo riwaya nyingine kama alivyosema Al-Hafidh Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, wa dhabatahu ba'd mashayikhina, wameidhibiti hii hadithi yanzilu rabbuna baadhi ya mashekhe wetu, bidhammi awwalihi, kwa kutiwa dhamma mwanzo wake, yani bilafdhi yunzilu, yani kwamba inatamkwa yunzilu. Wameipokea hii hadithi kwamba Mtume amesema yunzilu rabbuna, akasema bihadfi almaf'uli, kwa kufutwa maf'uli, pakasema yunzilu rabbuna mpaka mwisho wa hadithi. Maf'uli ametajwa, maf'uli amefutwa makadirio yake yunzilu almalaikata, yunzilu rabbuna almalaikata, anateremsha Mola wetu kuwateremsha malaika. Sasa kwa nini ile yanzilu rabbuna ikaja hivi? Twende sambamba. Hizi barabara sasa hivi ambaye anazijenga ni nani? Wanasema ni rais ndiye anayejenga, si ndivyo? Mnara wa Kisonge aliyoujenga ni nani? Na yale majengo marefu pale aliyojenga.
Hivi jamani, ni kweli kuna rais alioacha kazi akaenda akakaa na Paulo pale akatengeza? Kwa nini sasa tunasema rais ndiye aliyejenga? Tunasema rais ndiye aliyejenga kwa sababu yeye ndiye aliamrisha pajengwe. Ndivyo hivyo hivyo. Yanzilu rabbuna imekuja kwa uwazi, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu anateremka kwa uwazi huo, lakini sio makusudio kwamba anateremka yeye kwa dhati yake, kwamba anatoka juu kuja chini, kwa sababu yeye hasifii kwa sifa ya kuwepo sehemu. Maana yake nini? Maana yake yeye anamuamrisha malaika ateremke kutoka juu kuja chini. Kwa vile yeye ndiye aliyemuamrisha malaika, na kwa vile hichi kitendo kimefanywa kwa sababu yeye ameamrisha, ndio akasema yanzilu rabbuna. Tumefahamiana eh? Huyu Al-Imamu Abu Hanifa radhiyallahu anhu. Al-Imamu Abu Hanifa kwenye kitabu chake Al-Fiqh al-Akbar peji namba 41 ndiyo maneno yanaanza kuanza. Hii ni chapa ya Darul Masharia. Amesemaje Al-Imamu Abu Hanifa radhiyallahu anhu? Amesema wallahu ta'ala yura fil akhirah, na Mwenyezi Mungu mtukufu ataonekana akhira. Wayarahu almu'minuna wa hum fil janna, watamuona waumini na ilhali wao wapo peponi, biayuni ruusihim, kwa macho ya vichwa vyao. Yaso maana yake yapo huku, kwa macho ambayo yapo kwenye vichwa ni sehemu hizi, bila tashbihin wala kaifia, bila kuwa yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kufanana na viumbe na bila kuwa ni mwenye sifa yoyote katika sifa za viumbe, wala jihatin, wala upande. Maana yake huko siku ya Kiyama atakapoonekana ndipo alivyo hivi sasa na ndipo alivyokuwa kabla ya kuumba, kama alivyo kabla ya kuumba na hivi sasa ataendelea kuwa hivyo hivyo bila mahala wala upande. Na waumini watamuona Mwenyezi Mungu ilhali Mwenyezi Mungu kwa bila mahala, na wala hapatokuwa pana baina ya Mwenyezi Mungu na viumbe masafa. Kwa hiyo ni vipi sasa uhakika utakapokuwa hatuwezi kuudiriki hivi sasa? Ikiwa viumbe hatuwezi kujua uhakika wake, ni vipi tutaweza kujua uhakika wa Mwenyezi Mungu na vipi atakuwa, na ilhali yeye Mwenyezi Mungu hapana na chochote? Kwa hiyo wewe usishughulike kutafakari itakuwa vipi, itakuwa vipi. Sasa vipi wewe yupo bila mahala wala upande halafu tumuone? Ehe, tenda matendo mema uingie peponi utamuona, au vipi? Usihangaike ukaanza kuichosha akili na kutafakari huku na huku. Wewe tenda matendo mema utamuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kumuona. Hii ndio itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, na kwenye hili tuna sanadi kutoka kwetu sisi mpaka kwa hawa wanawazuoni, kwa sanadi yenye kuungana mpaka kwao na mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Muda hautoshi kwa kutaja sanadi, lakini zingelitajwa sanadi zaidi ya 5 hapa, bali zingelitajwa hata sanadi 10, lakini muda hautoshi kwa kutajwa sanadi. Lakini kwa ufupi, hii ndiyo itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa kwamba Mwenyezi Mungu si mwenye kusifiwa kwa sifa ya kuwepo sehemu, wala si mwenye kusifiwa kwa sifa ya kuwepo kwenye upande fulani. Kama alivyokuwa kabla ya kuumba ndivyo alivyo baada ya kuumba. Ye Mwenyezi Mungu si sehemu ya ulimwengu wa juu wala si sehemu ya ulimwengu wa chini. Hapasemi Mwenyezi Mungu yumo ndani ya ulimwengu wala hapasemi yuko nje ya ulimwengu. Panasema vipi? Panasema Mwenyezi Mungu yuko bila ya mahala wala upande. Kama alivyokuwa kabla ya kuumba mahala, bila ya mahala wala upande, baada ya kuumba Mwenyezi Mungu hajabadilika. Baada ya kuumba Mwenyezi Mungu yupo vile vile alivyokuwa, yani Mwenyezi Mungu yupo bila mahala wala upande.